Hizi habarini za saizi. Niko na rafiki yangu hapa anaitwa Beni. Mimi na Beni tuliosimama hapa mbele mkituangalia hatufanani. Lakini utakubaliana na mimi tuna vitu wote sawa. Halo? Hatufanani ila wote tuna vitu. Cha kwanza, Beni ana kichwa na mimi ninacho. Beni ana ndevu, ninazo. Haijalishi wingi. Beni ana mkono, ninao. Kila alicho nacho Beni ninacho. Beni ana ngozi na mimi ninayo. Ila tuna utofauti, lakini tuna vifaa sawa. Ndivyo ilivyo mimi pia na mke wangu. Mimi na mke wangu tuna vitu sawa, lakini tuna utofauti. Sasa kingine ambacho tunacho tofauti mimi na Beni ambacho hatufanani, ingawaje Mungu ametuumba kwa mfano wake. Beni ana kitu cha kwake alichonacho ambacho mimi sina, na hata nifanyeje sitaweza kuwa nacho. Lakini uzuri ni huu, alicho nacho yeye ukikijumlisha na nilicho nacho mimi kinatimiza kusudi la aliyetutengeneza. Nani amenielewa? Kwa hiyo anachokiangalia Mungu aniangalii mimi muonekano wangu na nilicho nacho, ila Mungu anachoangalia kutimiza mpango wake. Kwa hiyo kilichokuwepo kwa Beni, kilichokuwepo kwangu, aliyetutengeneza ameviweka kwa malengo yake yeye. Sasa mimi nitakuwa wa ajabu nikivichukia na kuto kuvifurahia vitu vilivyokuwepo kwa Beni. Niwape mfano. Mimi na Beni tuliosimama hapa mbele tunataka tuimbe, aanze Beni kuimba. Beni karibu.
Yesu Mwokozi ananipenda, kweli upenda Mungu amesema.
Jamani, mnasemaje? Zamu yangu. Yesu Mwokozi. Tunafanana? Tunafanana mimi na Beni. Lakini niamini hichi alicho nacho Beni, hicho alichokifanya na hata alichokiimba sasa si kwa ajili yake. Aliyetuumba mimi na Beni, hiki alichokiweka ndani ya Beni ana kazi nacho yeye. Lakini binadamu tunakufa kwa chuki na vinyongo tunavyovibeba mioyoni mwetu kwa sababu tunashindwa kutofautisha kusudi la Mungu na jinsi tulivyoumbwa kufanana. Mungu anaposema mimi na Beni tunafanana, anachozungumzia kila kiungo alicho nacho Beni ninacho, lakini uwezo aliouweka ndani yetu alio nao Beni mimi, yani hata nifanyeje. Waga nawaambia watu labda mimi sauti yangu kuanzia ya 9, lakini angalia binadamu tulivyo, eti sasa mimi naanza kumchukia nani? Lakini angalia cha pili, hebu Beni tusimulie kihadithi tu cha kuchekesha hao watu wacheke.
Sasa siku moja kulikuwa na sungura, alafu akawa anakimbizwa na simba, alafu baadaye sungura akaanza kumkimbiza simba, yani ikageuka, yani baada ya huyu kumkimbiza huyu, huyu akaanza hata siwezi kusimulia sana, shindwa kuelewa.
Huyu ni nani sasa? Pastor Mjema alisimulia kisa na kipenda, anasema kulikuwa kuna kijiji kimoja kina poli, na ili ufike hospitalini lazima upite kwenye poli. Sasa kuna mtu alikuwa anaumwa na wananchi lazima wambebe ili wapite katikati ya poli. Na huyu aliyokuwa amembeba akiwa juu ya kitanda yuko hoi, hajiwezi, hata hawezi kuongea. Wakati anapita katikati ya poli, simba akaunguruma. Simba alipounguruma, wale waliombeba mgonjwa walimtupa. Wakakimbia spidi, wakawahi, wakapanda juu ya mti.
Sasa wakiwa juu ya mti ndio akili imewajia, wakaanza kuulizana. Wanaulizana hivi, mgonjwa yuko wapi? Eti Pastor Mjema anasema wakamsikia mgonjwa juu anawajibu, niko huku. Halo? Alivyosimulia Beni na nilivyosimulia mimi ni sawa? Beni, unaweza kwenda mdogo wangu. Ngojeni niwaambie, ninaposema tuna haja sana ya kutafuta mahusiano na Mungu, dhana yangu kubwa ni hiyo. Watu wengi wanafikiri eti kutafuta mahusiano na Mungu eti ni kukufundisha hivi, siku ya Bwana ni ipi, usifanye hivi. Hapana, kutafuta makusudi ya Mungu kwenye upande wa familia, nataka wewe ujijue wewe ni nani na una nini ndani yako. Ndilo lengo langu. Leo hii watu tunachukiana, hatupendani kwa sababu ya kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mwingine. Nisikilize, lengo la Mungu ametuumba tukiwa tofauti, na ndani yetu kila mtu ana kitu alichowekewa na Mungu ambacho mtu mwingine hana. Lakini nisikilize vizuri, lengo la Mungu sio mimi niwe proud na kitu nilicho nacho. Lengo la Mungu, hivyo vitu alivyoviweka ndani yetu vitimize makusudi yake. Sasa mimi najuaje uwezo nilionao? Muda unatukimbia, ningemuuliza Beni, yeye alijuaje anaweza kuimba? Hauwezi kujua vitu vilivyo ndani yako kama hujarudi kwa nani? Kwa Mungu. Ndio maana kitabu cha Zaburi 139 fungu la 14 linasema hivi, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Kwa hiyo sisi tuliokaa hapa sasa hivi wote tuliokuweko hapa, nataka nikuhakikishie ili fungu alizungumzii wingi, linazungumzia umoja, linakusema wewe binafsi. Yaani Mungu anakudirect wewe kwamba wewe sio mtu wa nini? Wewe ni wa ajabu na ameweka uwezo usio wa kawaida ndani yako, na Mungu anakutaka sasa ili wewe uweze kuutumia uwezo alioweka ndani yako. Ni lazima sasa wewe urudi kwa nani? Urudi kwa Mungu. Maana utakaporudi kwa Mungu ndipo utakapompa Mungu access ya kufunua siri, vipawa na uweza aliyouweka ndani yako. Sasa leo duniani tuna hii changamoto. Niliisitisha mara mbili. Nataka leo niiseme uielewe na ninaamini itakusaidia. Wale vijana wa jana naomba mje. Naomba mje. Wale vijana wa jana wale. Changamkeni kidogo, tukimbizane na muda. Angalia, watu wengi tunashindwa kujua uwezo tulionao kwa sababu ya hili nalokwenda kukuonyesha. Nisikilize vizuri, na nina uhakika ukinielewa hapa, na uhakika kuanzia kesho na kuendelea utanirahisishia kazi. Kitabu cha Warumi, nakirudia, nilikisema Warumi 7 fungu la 23 limezungumza vitu vitatu ambavyo hivi vitu vitatu viko ndani ya mwili wa mtu mmoja. Kitu cha kwanza ni body, physical. Kile unachokiona mimi niliposimama hivi unavyoniona nje, ndio hiki kinaitwa mwili, body. Lakini kitu cha pili Mungu alichokiumba hakionekani, kinaitwa mind, wengi wanaita soul. Mtu alipoumbwa akapuliziwa pumzi ya uhai akawa nafsi hai, maana yake alisense, akaanza kufikiri na kutafakari. Hapa tunazungumzia mind, akili, ufahamu. Lakini cha mwisho ambacho sio cha mwanadamu ila ni uweza wa Mungu uliofungamanishwa ndani ya mwanadamu ili huyu mwanadamu aliyeumbwa atimize makusudi ya yule aliyejifungamanisha ndani yake. Tuko pamoja? Nikawaambia Mungu ni roho, lakini pia viumbe wengine wako walioumbwa ni roho. Mmojawapo alikuwa akiitwa Lucifer, sasa hivi tunamuita Shetani. Shetani ni roho. Nikasema jana roho haina mwili ila ina umbile. Kwa hiyo wakati Adamu na mke wake wanapewa instruction, nilisema kichwa cha somo kinasema makusudi na maelekezo. Mungu alipowapa instruction, maelekezo, lengo la Mungu sio Mungu alikuwa anataka watumie maelekezo ili watimize malengo ya Mungu. Sijui mtu amenielewa nilichokisema. Kwa hiyo maelekezo Mungu aliyoyatoa ili watimize makusudi. Kwa hiyo sisi tuliokuwepo duniani ili tuweze kuishi vile tulivyoumbwa na tunavyotakiwa, ni lazima tusikilize maelekezo. Sasa shida ilitokea hapa. Mungu alipotoa maelekezo, ikaja roho nyingine kutoa tena maelekezo.
Rafiki yangu hapo, njoo mara moja rafiki yangu. Kimbia tu mara moja haraka haraka. Huyu tumesema ni roho wa Mungu. Nyoka ni kiumbe. Simama tu pembeni kidogo nitakuita. Hapo hapo. Nyoka ni kiumbe. Ukisoma Mwanzo 1 fungu la kwanza utasikia hivi, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Ile ya kwanza mpaka inapoishia koma inamzungumzia nyoka kiumbe, lakini ukiendelea mbele haimzungumzii nyoka huyu aliyeumbwa, inamzungumzia malaika huyu anayeitwa Shetani. Shetani hana mwili, lakini anahitaji access duniani ya kufanya mambo. Anayafanyaje? Akaenda kwanza kwa nyoka kuomba mwili. Kwa hiyo alipoingia ndani ya nyoka ndipo mwanamke akiwa kwenye bustani. Ukumbuke mwanamke ana mwili, ana akili na ana nguvu ya Mungu iliyo ndani yake, ambayo hii nguvu ya Mungu ikifungamanishwa na akili ya mwanadamu na mwili wa mwanadamu, ndipo tunaona matokeo makubwa ya mtu nje anayoweza kuyafanya yasiyo ya kawaida. Huyu shetani alipoingia ndani ya nyoka akapata access ya kuama kutoka kwa nyoka akaingia kwa mwanamke. Yaani mwanamke alipokula tunda, roho wa Mungu alitoka ndani ya binadamu na roho iliyo take over ikawa ni roho ya nini? Ya shetani. Ndio Paulo pale analalamika, anasema hivi, ninalotaka kulifanya silifanyi na nisilolitaka ndilo nalifanyaje? Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa? Katika akili yake inasema hivi, sitaki kuiba. Niwape mfano, wewe ni shahidi. Kuna wakati unahubiriwa ukitoka hapo unasema hivi, kuanzia leo 11 alfajiri naamka maombi, mpaka 11:30 mazoezi, 12 kamili na oga, saa 1 niko ofisini. Wewe ni shahidi, unafanyaga hivyo inafuka wiki. Akili inasema hivyo, nahitaji mabadiliko, nahitaji kufanya hiki, lakini anayekucontrol sio wewe, ni nguvu isiyo ya kwako ambayo inakuzuia usifanye unaoyataka. Sasa nini kinatokea? Nawaambiaga watu, Yesu sio wa kuzungumziwa kwenye dini. Yesu ni wa kuzungumziwa kwenye maisha yako binafsi. Alichokifanya Yesu, alikuja kuitoa hii nguvu. Mnafahamu kibuyu kile ambacho vijijini tunaekaga mtindi? Kile kibuyu huwaga ni kibuyu, ndani kuna mtindi. Alafu aingie nyoka anaitwa Black Mamba. Mnamfahamu eh? Ana sumu sana yule nyoka. Hivi akiingia humo ndani nyoka, unataka umtoe nyoka, maziwa yasimwagike na kidumu kisivunjike. Unafanyaje? Ndicho alichokifanya Yesu. Alipoingia shetani ndani ya fikra za mwanadamu, kilichotokea, huyu mwanadamu haishi kusudi la Mungu duniani. Sasa anamilikiwa na shetani na anaishi kusudi ambalo silo la nani? Ndio maana ukiamka asubuhi unakasirika. Tunaamshana amshana tu asubuhi. Mtu ache tulale. Kwa sababu ndani yetu tuna ugeni ambao sio nani? Alichokifanya Yesu msalabani, sikilizeni, sio dini tu peke yake. Yesu alichokifanya, alichukua mkono akaingiza ndani ya kibuyu, akamshika nyoka akamtoa, na Yesu akafa. Kwa nini nyoka alimng'ata? Kwa hiyo alichokifanya Yesu, alitoa nguvu ya shetani ndani ya mwanadamu. Huyu mwanadamu sasa ana akili timamu na ana uwezo wa kufanya maamuzi, lakini kuitoa nguvu sio imekufa. Mnaweza mkanisogelea hapa karibu. Kuitoa nguvu sio imekufa. Hawa wawili mpaka hivi ninavyoongea na wewe wanahangaika kinyang'anyiro cha kumtawala huyu mtu. Niwape mfano mbaya, lakini tutajifunza kwa mfano huo. Wanaume mnipungie mkono. Ukiwa barabarani unatembea ukakutana na piskari, mnazijua piskari? Ukakutana na binti mrembo, halafu kavaa nguo imeishia hapa, imechanika mpaka hapa, na anapita mbele kusudi zigidi, unawajuaga eh? Akiwa anakatisha mbele yako, cha kwanza akilini kwa sisi wanaume utasimama. Alafu huyu ataanza kuongea, huyu roho wa Mungu atakwambia pita, acha hiyo kitu mbaya. Lakini kuna huyu jamaa ni king'ang'anizi, utasikia kwambia acha upuuzi, malizia ya mwisho, acha ujinga. Sasa huyu mtu kwa sababu ana soul, ana reasoning capacity, ana mind ya kuamua, Mungu pamoja na shetani wanasubiri maamuzi yake huyu. Kwa hiyo rafiki akipata haya mapendekezo ya watu wawili, akishapewa, alafu Mungu anachokisubiria ni your decision. Kwa hiyo huyu akisema hivi, kweli huyu mtoto wa kuacha huyu, awe Mungu subiri, subiri kwanza. Maana yake anajifungamanisha na shetani, anaishi sio kusudi la Mungu duniani. Nani amenielewa? Nisikilizeni, Ukielewa hii sayansi, hata maisha yako kimaendeleo yanabadilika. Mwanadamu una kazi kubwa sana ya kufanya maamuzi. Mungu na shetani hawana mamlaka ya kukutawala kama hujaamua. Nisikilize vizuri, hata mafanikio kimaisha yako mikononi mwako, kwa sababu kabla hujafanya chochote kuna haya mambo mawili yanaongea kichwani. Mnaweza mkaenda. Lazima yaongee wapi? Kichwani. Kwa hiyo uamuzi ni wa nani? Ndio maana mimi nasema hivi, hiki nilichokisema hapa ndio kila kitu kuhusu mahusiano. Mfano, mume anakuwa amesafiri kikazi, yuko Mbeya. Mke yuko Dar es Salaam. Akiwa Mbeya anakutana na pisi kali. Kinachomfanya awe mwaminifu ni nini? Amerudi kwa aliyemuumba. Kama amemrudia Mungu, maana yake ni nini? Aishi anavyotaka, anaishi kwa maelekezo ya nani? Kwa hiyo uaminifu wa mwanaume au mwanamke hautategemea mazingira, unategemea relationship kati yake na nani? Na nisikilize vizuri, sifanyi mahusiano na Mungu ili niishi vizuri, nafanya mahusiano na Mungu ili niishi kwa makusudi ya yeye kuniumba na namna ninavyopaswa niishi. Kwa hiyo ndio maana hakuna kitu cha msingi kuliko vyote kwenye mahusiano kama kwanza kurudi kwa nani? Na mimi niwatie moyo. Mimi unaniona nimesimama hapa, nimeishi maisha mabaya. Nawaambiaga watu, mimi nimeamini kwenye kanisa la Wasabato mwaka kwa mara ya kwanza ilikuwa 99. Nikiwa humu ndani nilikuwa mvutaji mkubwa wa bangi. Usimwambie mtu. Na nimekuwa mimi mwalimu wa lesoni na bado nimvuta nini? Mimi nimekuwa karani na bado nimvuta. Yaani kuna wakati nasema staki bangi niache, lakini nikitoka tu moshi ukaja. Wale jamaa wawili wanaongea. Yule Mungu ananiambia tu, oya pita yeye. Bangi ni nini? Namjibu mbaya. Sasa huyu wa pili, acha ujinga, malizia ya mwisho. Na bila we kujua ndipo unapoanza kujitengeneza kuwa mtu wa ajabu. Kwa hiyo mimi nikutie moyo, hivyo hivyo ulivyo sasa, usijidharau. Mungu amekuumba kwa makusudi yake, na ukimsikiliza na ukarudi kwake, bado we ni mtu wa thamani na unaweza kuishi maisha mapya. Mungu akubariki sana.
Ni mkoa wa Morogoro na tena wenyeji.